Mchana mwema popote pale mlipo, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kiswahili. Leo ningependa tuzungumze kuhusiana na vijenzi vya lugha, matumizi ya kwa. Kwa ina matumizi anuwai na tunasema kwamba kwa inatumika kwa kuonyesha matumizi au ala, kile ambacho kinachotumika katika kutendea jambo. Ni kitu gani kilitumika katika kutenda kitendo fulani. Kwa mfano, tunasema kwamba tulisafiri kwa basi. Sisi tulisafiri. Kitendo hapa ni cha kusafiri, na kile ambacho kilichotumika katika kusafiri tunasema kwamba ni basi. Kwa hivyo basi itakuwa ni makosa kusema kwamba tulisafiri na basi. Ukisema kwamba tulisafiri na basi ama nilisafiri na miguu, basi inaashiria kwamba wewe uko hapa, mguu uko pale karibu nawe, kisha baadaye mnapata kwenda kwa pamoja. Kwa hivyo tulisafiri kwa basi, kifaa kilichotumika hapa ni basi. Ali alikula wali kwa kijiko. Kifaa ambacho Ali alitumia kwa kula ilikuwa ni nini? Kijiko. Kwa hivyo kwa hapa inatumika kwa kuonyesha kifaa kinachohusika na matumizi au kifaa kinachohusika katika kutendea kile kitendo cha kula ambacho ni kijiko. Matumizi ya pili ya kwa ni kwa ya kuonyesha mahali na pia kumiliki. Mahali hapa tunasema kwamba nitaenda kwa nyanya kesho. Nitaenda kwa nyanya kesho. Kwa hapa na nyanya inaonyesha umilisi kulingana na nafasi ambayo inayochukuliwa na nomino. Kwa hivyo nitaenda kwa nyanya kesho. Na hatuwezi tukasema kwamba tunapotumia kwa ya kuonyesha mahali, hatusemi kwamba ninaenda kwa duka, nimetoka kwa choo. Ukisema kwamba nimetoka kwa choo utakuwa unakosea, kwa sababu itaashiria kwamba choo au duka pia ni mtu ambaye, kuna mtu ambaye anaitwa choo au duka. Kwa hivyo nitaenda kwa nyanya kesho kuonyesha nafasi. Wageni walikuja kwangu asubuhi. Kwangu kimiliki hapa, kimilikishi hapa ni kwangu, na tunaweza kusema kwamba ni kwangu mimi, kwako wewe na kwake yeye. Kwa hivyo wageni walikuja kwangu asubuhi. Mahali hapa ambayo inayomilikiwa ni nyumbani kwangu. Kwa hivyo wageni walikuja kwangu asubuhi. Matumizi ya tatu. Matumizi ya tatu tunasema kwamba kwa ya pamoja. Kwa ya pamoja ina maana kwamba watu au vitu vinaletwa kwa pamoja. Kwa mfano, wanafunzi kwa walimu walisherehekea ushindi wao mchezoni. Wanafunzi kwa walimu. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa njia nyingine tunaweza kusema wanafunzi pamoja na walimu wao walisherehekea ushindi wao mchezoni, lakini kwa sababu sasa hatutaki kutumia ile pamoja na, tumeamua kutumia kiambishi samahani, kutumia kwa kuleta ile dhana ya pamoja. Mfano mwingine, wakubwa kwa wadogo waheshimiane. Wakubwa kwa wadogo waheshimiane. Kwa hivyo watu wazima na wale watoto wachanga wanapaswa kuheshimiana. Kwa hivyo wakubwa kwa hivyo kwa hapa imetumika kuonyesha pamoja, wakubwa pamoja na wadogo wanastahili kuheshimiana. Matumizi ya nne, kwa ya kielezi, namna au hali. Kielezi ni jinsi ambavyo kitendo kielezi ni neno linalotumika kwa kueleza mengi kuhusiana na jinsi ambavyo kitendo kilivyotendwa, na pia inaweza kugusia hali. Mwana harusi alitembea kwa madaha. Alitembea kivipi? Alitembea kwa madaha. Kwa hivyo kwa hapa inaonyesha jinsi ambavyo mwana harusi alivyotembea. Mtoto alicheka kwa furaha alipoona ndizi. Mtoto alicheka vipi? Alicheka kwa furaha. Kwa hivyo furaha hapa inaonyesha hali ile ambayo imejitokeza kutokana na sura ya mtoto baada ya kuona nini? Ndizi. Matumizi ya tano ni kwa ya kiulizi na kujibia. Tunaweza kutumia kiambishi kwa kwa kuuliza swali au kwa kujibia swali. Mfano, ni kwa nini hukumaliza kazi ya mwalimu? Hilo ni swali. Kwa hivyo tumetumia kwa kwa kuuliza swali. Kwa hivyo jibu litakuwa ni sikumaliza kwa sababu sikuwa na kiada. Kwa hivyo kwa sababu hapa sasa tutakuwa tumetumia kwa kwa kujibu swali ambalo lilikuwa ni kwa nini. Kwa ya nia, sababu au lengo. Kwa ya nia inatumika kwa kuonyesha ni kwa nini au sababu gani kitendo fulani kilipata kutendeka. Kwa mfano, Alitunukiwa zawadi kwa ushindi wake. Sababu za mwanafunzi au mtu huyu kutunukiwa zawadi ni ushindi. Inaashiria kwamba jamaa huyu alifanya jambo fulani akafanikiwa, hivyo basi akapata kutunukiwa. Kwa hivyo kwa hapa imeonyesha sababu sawa na nia sawa na lengo. Juni alienda kwa mwalimu kwa ushauri. Juni ni mwanafunzi na anapata kwenda kwa mwalimu. Kwa hivyo ukiangalia hapa jinsi ambavyo tumetumia kwa hii ya kwanza imetumika kwa kuonyesha uhusiano wa mahali na nomino ambapo ni kwa mwalimu, pengine huenda ikawa ni ofisini. Lakini sasa kwa ya pili sasa hapa imetumika kuonyesha nia au sababu au lengo yake Juni kufika wapi? Kufika kwa mwalimu. Nayo sababu yake ya kwenda kwa mwalimu ilikuwa ni kutafuta ushauri. Saba, matumizi ya saba ya kwa ni kuonyesha uwiano, yaani kule kuonyesha usawa fulani, urari wa mambo fulani. Kwa mfano, tunasema kwamba timu zote mbili zilifungana mabao 2-2. Ina maana gani? Timu hizi zote zilitoshana nguvu, na hivyo basi timu ya kwanza ilifunga mabao mawili, nayo timu ya pili nayo ikafunga mabao mawili. Kwa hivyo wakatoka sare ya mabao 2-2. Tuko na kwa ya idadi. Kwa ya idadi inatumika kuonyesha idadi ya vitu. Kwa mfano, alifanya mtihani wake kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo amefanya mtihani mara ngapi? Amefanya mtihani kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo basi huenda ikawa akafanya mitihani mingine, au tunaweza kusema kwamba mtihani aliyofanya ikawa ndiyo ya mwisho. Kwa hivyo kwa mara ya mwisho na kadhalika. Kisha baadaye pia tunazungumza kuhusiana na kwa ya wakati, ambapo inatuzungumzia kuhusiana na muda ambao unaotumika kwa kufanya jambo fulani. Kwa mfano, ameshinda bafuni kwa muda mrefu kwa kuogopa maji. Wengine wetu tunaogopa maji sana, tukienda kule tunafanya tu mambo yetu, baadaye tunatoka tukisema kwamba tumeoga. Mwisho tunasema kwamba tunatumia kwa ya kisami au sehemu ya kitu. Kwa hivyo waligawana alama 90 kwa 100. Kwa hivyo hapa akisami hii inaweza ikaandikwa vile. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyozungumza kuhusiana na akisami. Waligawana alama 90 kwa 100, ama waligawana chungwa 3 kwa 4 ambayo huwa tunaita robo. Hizo ni robo tatu. Kwa hivyo akisami yoyote ile utakayochukua basi utatumia kwa. Unaweza ukaitaja kwa jina lake halisi au ukaitumia akisami kwa kuonyesha zile tarakimu. Unaweza ukatumia kama ni 1 juu ya 5 ukasema ni 1 kwa 5, lakini kwa kawaida tunasema kwamba hii ni humusi. Basi kufikia hapo, mwanafunzi mpendwa, nafikia mwisho wa kipindi chetu na nakutakia kila laheri, na ukumbuke kukaa nyumbani, nawa mikono, stay safe.